Wakati kukiwa na taarifa kuwa Mtanzania aliyefia nchini Urusi, Nemes Tarimo, alikuwa amejiunga na vikosi vya jeshi la nchi hiyo vinavyopambana na majeshi ya Ukraine, familia yake imeiomba serikali kueleza undani wa kifo hicho. Nemes aliyekuwa akisoma nchini Urusi anadaiwa kufariki dunia Desemba 2022, huku baadhi ya video zilizosambaa mitandaoni zikimuonyesha Mtanzania huyo akipewa heshima za kijeshi. Mwananchi ilifika nyumbani kwa familia ya Nemes Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam na kukuta wanandugu wakiwa wamekusanyika wakisema kuwa wanasubiri taarifa ya serikali.
Ni mesi mkubwa. Yule mtoto kutoka hapa alienda kwenye kusoma. Hivyo vyote vinavyoendelea vya kusema sijui nini, sisi hapa hatujui.
Na mara mwisho alizungumza na Nemes ilikuwa ni lini?
Alafu mimi mamangu mimi nakaa mbali na Zambia.
Oh.
Na nimeitwa tu kwa sababu nimesikia huo msiba, ndio maana nimekimbia nimekuja.
Mm. Ah,
Kwa hiyo mengi mimi siwezi kujua kwa kweli, kwa sijui alikuwa anafanya nini hapa. Sijui.
na unamzungumziaje marehemu?
Ma
Unamzungumziaje marehemu?
ni mwanangu.
Ya, alikuwa mtoto gani?
Eh?
Alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Kwa tabia yake.
Yes.
Yule mtoto kwa tabia yake kwanzia anakuwa mdogo sana, alikuwa anakuwa hivyo hivyo, ni mtu mpole tu. Ni mtu alikuwa hana magrupu mengi ya kusema takaa labda na yeye ilikuwa kazi yake ya kikaa. Na alipokuwa sana, nilipokuja mara mwisho amekuwa yeye mwenyewe, ilikuwa mchezo wake ni laptop. Ndio alikuwa anakalia sana, anaweza kushinda kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Na mdogo wetu alienda Russia kwa ajili ya masomo
Na alienda lini?
2017.
16.
2016.
Ah. Okay, na taarifa za kifo chake mlizipata lini?
Tulizipata Januari
Ilikuwa 16
tarehe 16 jana.
mwezi wa 12, lakini sasa mwanzo tulikuwa kwanza hatujazitoa habari kulingana na kutaka tufuatilie kwamba tujue hicho kitu kipo kweli au hakipo. Kufika mwezi wa kwanza tukataarifiwa kwamba hicho kitu kipo kweli.
Marahaba.
Okay. Sasa nyinyi mliamini vipi kama ni kweli?
Baada ya kupata hizo taarifa ilibidi tufuatilie Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, ambao wenyewe waliwasiliana ubalozi na tukafanya mawasiliano ubalozi aliyepo nchini Urusi. Yeye ndo alituhakikishia kwamba ni kweli.
Okay. Na labda mliambiwa sababu ni nini hasa ya kifo chake?
Si tumeambiwa tu mwanenu amefariki, lakini mambo ni mengi kama unavyoyaona kwenye vyombo vya habari na wewe jinsi ulivyotuhoji, lakini sisi kama familia, sisi kwa sababu serikali bado haijatuambia, sisi tunataka tamko la serikali. Maka ya kusikia ni mambo mengi, lakini serikali.